Kwenye nguo yake. Tunaendelea na kazi, yeye yuko bize, mimi nikazunguka nikashika suruali yake, maana tuliziweka mahali. Tunaendelea na kazi, nikazama nikakuta kuna wallet imetuna tuna, na huyu jamaa ni mtu wa kanisani, ni mtu ambaye ana jina zuri, afadhali na langu naitwa Rafaeli, yeye anaitwa Luka. Luka kwenye Biblia kuna Luka mtakatifu, na huyu Luka mwenzangu na mimi nikatoa wallet yake, nilivyoiona ni nzito nzito, nikajua kuna hela. Nikaenda nyuma ya nyumba, nilipofungua nikakuta kuna lihirizi liko kwenye wallet linapumua namna hii. Hirizi ameweka kwenye wallet, halafu naangalia kwenye vifuko vidogo vidogo hakuna hata mia. Hasira ikaingia ndani yangu, nikasema huyu jamaa, yaani huyu jamaa, yaani huyu ndio hana akili kabisa. Nikachukua ile wallet, nikaenda sehemu nikachukua majani makavu, nikaenda kwa jirani nikaomba kiberiti. Bado sijaokoka, ndio hapo mimi ambapo huniambii kitu na mambo ya uganga, nagundua kwamba wajinga ndio waliwao. Huniambii kitu wala utasema kwamba sio umewahi kunisaidia. Akikusaidia mganga ujue kuna mahali anakutegea, utarudi tena. Nikachukua majani makavu nikawasha, likaungua lile liwaleti, naliangalia kwa mbali. Luka anaendelea na kazi, likaungua liwaleti pamoja na hirizi. Nikazunguka tukaendelea na kazi, tukafanya kazi, tumemaliza. Naangalia suruali yake, anaona hakuna waleti, akaanza kuuliza nani amechukua waleti yangu? Mimi namchora tu kwa mbali, natamani alopoke. Nataka nikwambie jioni ya leo, hata kama una hirizi, huyo aliyekupa hirizi amekudanganya. Hiyo ni mizigo. Yesu anataka akupumzishe. Yesu anataka akuweke salama. Walokole hatutembei na hirizi, tunatembea na Yesu ndani. Hatuogopi kurogwa, tunamwogopa Yesu peke yake, kwa sababu ndiye ambaye anaweza kututunza. Haleluya, haleluya. Ngoja kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza. Luka akaanza kuulizia hili wallet yake, anaulizia wallet yake, mimi namwangalia tu. Mwisho nikamuuliza, hiyo wallet unaopigia kelele sana ilikuwa na nini? Usije ukaona mtu kakibanda kake kameungua analalamika mpaka anazimia, unafikiri mtaji aliyoweka huko. Maana kwenye mtaji unakuta shilingi 50,000, ikizidi sana 600,000, lakini analia mpaka anazimia. Wanafikia anang'ang'ania mtaji wake, kumbe kuna vitu aliweka huko, aliweka mapaka huko. Nataka nikwambie, kama biashara zako unafanya kwa nguvu za giza, Yesu anasema hiyo nayo ni mizigo. Kuna watu mmewazindika mpaka waume zenu mmewafunga ili wasiweze kwenda kwa michepuko. Hiyo dawa ina mwisho wake, lakini waliookoka hawaendi kwa waganga, wanamwambia Kristo Yesu, wanasema zingira mke wa mume wangu, na yeye anatulia. Hawachukui limbwata, wamempa mume wako limbwata, ina mwisho wake, lakini Yesu Kristo ana mwisho. Yeye ni wa kwanza tena ni wa mwisho. Analeta pumziko, anataka upate pumziko. Habari ndio hiyo. Haleluya, haleluya. Sikia nikwambie, kabla sijaendelea na ushuhuda, Yesu wakati anaita anasema, ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nataka nikwambie leo ya kwamba dhambi Unazozifanya ni mizigo ya dhambi. Hayo maisha unayoishi ambayo mpaka umetafuta dawa ili umzindike mume, hiyo ni mizigo ya dhambi ambayo mpaka umetafuta dawa ili uzindike watoto, hiyo ni mizigo ya dhambi ambayo mpaka leo bado unaendekeza mambo ya ushirikina, hiyo ni mizigo ya dhambi ambayo mpaka leo unaendekeza msalaba na dhambi unafanya, hiyo ni mizigo ya dhambi. Nilishakwambia kwamba kubeba msalaba shingoni wala sio wokovu. Hata Yesu wakati anasulubiwa alikuwepo jambazi kulia, alikuwepo jambazi kushoto. Msalaba unaobeba, hebu jiulize, ni wa Yesu au wa jambazi? Maana dhambi unaendelea, utapata jibu kwamba huo msalaba unaobeba sio wa Yesu bali wa jambazi. Na ndio maana pamoja na msalaba, lakini uzinzi upo. Pamoja na msalaba, masengenyo yapo. Waliobeba msalaba wa Yesu Kristo wamebadilishwa, wamekuwa viumbe vipya, wametengenezwa, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya, mapya, mapya. Ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Nasema tena, tumekuwa wapya, tumekuwa viumbe vipya. Hata kama tunaonekana wa zamani, lakini spiritually tumekuwa wapya. Habari ndio hiyo. Haleluya, haleluya.
Wanadamu wote wameshindwa, wewe Yesu unaweza. Dunia nzima imeshindwa, wewe Yesu unaweza. Wanadamu wote wameshindwa kutibu korona, wewe Yesu unaweza.
Sikia nikwambie, Yesu wetu tunamsema ana huruma, anawapenda watu. Ndio maana ya kutoa mwaliko kama huu. Wakati nasoma nikakadiria matajiri walioko duniani hapa. Yuko tajiri anaitwa Mo, hajawahi kutoa mwaliko kama huo. Yuko tajiri anaitwa Bakhresa, hajawahi kutoa mwaliko kama huo. Yuko tajiri anaitwa Dangote, hajawahi kutoa mwaliko kama huo. Yuko tajiri anaitwa Bill Gates, hajawahi kutoa mwaliko kama huo. Lakini Yesu Kristo anajua anayaweza, anajua na nguvu hizo, anajua yako kwenye uwezo wake. Anakuhurumia mama, anakuhurumia baba, anakuhurumia dada. Anasema nira yangu ni laini, wapendwa. Anasema mzigo wangu ni mwepesi unabebeka. Ndio maana walokole tunacheza mchana, mzigo wa Yesu ni mwepesi. Ndio maana tuliokoka tunamtaja bila woga, mzigo wake unabebeka. Ndio maana wainjilisti tunamtukuza, mzigo wake unabebeka. Nasema mzigo wa Yesu unabebeka. Nasema mzigo wa Yesu unabebeka, unabebeka, unabebeka. Haya mambo yako yanabebeka, hiyo ndoa yako inabebeka, ndoa yako inabebeka, watoto wako wanabebeka. Umeshindwa mwenyewe. Nikakuta dada mmoja analia, macho mekundu, amechanganyikiwa, anasema nitafanyaje? Nikamuuliza dada, nini utafanyaje? Nilikuwa nahubiri Kenya, ni miezi miwili imepita. Wakati nahubiri, yule dada ananiambia, mchungaji, sikia, unasema Yesu anaweza yote, la kwangu haliwezekaniki. Nikamuuliza kulikoni? Akasema mume wangu tulianza vizuri sana kwenye ndoa yetu, alikuwa akiniita majina mazuri, ananiita Lazizi, ananiita my chocolate, ananiita my sausage, ananiita my burger, ananiita my Lakini sasa hivi amebadilika mume wangu, hata nashindwa kuelewa. Hata ndugu zangu wananiambia niachane naye. Alikasema sasa, mchungaji, unafikiri itakuwaje? Na sasa na watoto wawili, na kwa bahati mbaya watoto wenyewe wawili walibebezana, ni mapacha wa nje, siwezi kwenda kokote, mdogo akilia na mkubwa analia, hasa nashindwa kuelewa. Nikamwambia sasa, walokole tuna ujeuri bwana, walokole tuna ujanja, saa zingine tuna ujasiri. Unaweza ukasema tuna hela, kumbe hatuna hela kwenye akaunti, lakini tulicho nacho kina uthamani mkubwa, lakini tuliye naye ana uthamani mkubwa. Nikamwambia dada, hapa mambo sawa sawa, hapa mambo sawa sawa. Hapo nikijiangalia sina hela kwenye akaunti ya kumpeleka soba yule mwanaume, lakini Yesu niliye naye anabadilisha, anatengeneza. Nikamwambia dada, doze doze, dada doze doze. Wakati yeye analia nikamwambia doze doze, uwanja mdogo, usipige piga mashuti hapa, tunagonga pasi kama za Simba, asa samahani, kama za Yanga. Najua hapa mashabiki wangeni mahindi. Hapa tunagonga tu boli litembee, wewe weka timu yako hapo. Muda huo sasa ananiangalia, hata Kiingereza akikai vizuri, wakati yeye anaeleza matatizo anachanganya na Kizungu. Mnyakyusa hao watu walifeli Rwanda Nzovwe, Mnyakyusa na Kiingereza wapi na wapi, lakini kumbe mbingu haziangalii Kiingereza, kumbe mbingu haziangalii degree, kumbe mbingu haziangalii status. Yeah, haleluya. Nikamwambia dada tulia, nikamwambia anaitwa nani? Akanitajia jina, anaitwa Geoffrey. Nikamwambia sasa, kwa kuwa leo ni siku ya kwanza, nataka nikuone mpaka siku ya mwisho, lakini kesho unapokuja uje na shati la huyo mume wako. Mambo ya walokole tukufana songa ngimba na lori bagwetu twakuwa kama tunatania, lakini kumbe ni kweli tukufana tukusekesha ngimba na lori. Nikamwambia kesho njoo na shati lake. Jamani walokole tuna ujeuri, hata hapa leo nasema yuko Yesu ataenda kubadilisha mambo ambayo kwako yamekuwa ni mazito, yuko simba.
Utukufu kwako na heshima zote, umenitenda wema, we Baba, we Yesu. Inua mikono yako juu namna hii. Utukufu kwako na heshima zote, umenitenda.
Sikia, nikamwambia uje na shati. Mambo ya kilokole tunakuwaga kama hatuna akili, na ndio maana mjanja mjanja hapa ananiangalia, ananionea huruma, anasema kuna sababu gani ya kuhubiri kwa sauti kubwa namna hiyo? Nataka nikwambie hapa ninapohubiri niko kwenye uwanja wa vita, kwenye ulimwengu wa roho zinapigwa shetani ili awaachie watu. Ndio maana naongea kwa sauti, siwezi kuongea Kipemba eti yawe ami ukubali basi Yesu si ndo akupenda vile. Hawa hii ni vita, bora niongee Kizenji. Ami ami ami, si usimame basi, Yesu anakujalia we thubutu. Hii ni vita, hii ni vita. Ndio maana tunaongea kwa sauti ya mamlaka, na napoongea hivi mapepo yanajua ya kwamba nasemwa ni simba wa kabila la Yuda. Kesho yake mama kaja, amebeba shati, amelifunga kwenye kifungashio, akalileta. Nimekaa kama hivi na wachungaji wenyeji, yule mama kanyosha moja kwa moja, na wenzake wamekaa kwa mbali wanacheka. Bila shaka aliwahadithia na wanamjua jamaa jinsi ambavyo amekuwa cha pombe. Kumbe Yesu Kristo wa Nazareti yeye anabadilishaga ndani, hata kama mtu ameweka ngumu, lakini yeye akisema ndio, hakuna wa kupinga. Hata Sikia raha, nasema Yesu Kristo ametutengeneza. Mzigo wangu wa uzinzi nilimtupia yeye, mzigo wangu wa ukahaba nilimtupia yeye, mzigo wangu wa madawa ya kulevya nikamtupia yeye, mzigo wangu wa umasikini nikamtupia yeye. Lakini sasa ninadunda kwa Yesu, ninadunda kwa Yesu. Walokole saa zingine tunakuwaga kama tunavyo vyote, lakini kumbe kwa sababu mizigo yote tumemwachia yeye, tumeishusha mabegani, tunatembea mbele kwa mbele, tunasonga mbele kwa mbele, haturogwi wala hatusemi vibaya. Hata wakitusengenya tunasema bado Simba wa kabila la Yuda yuko upande wetu. Ha, ha.
Simba wa Yuda ananguruma, Simba. Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda, Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma.
Sikia nikwambie, yule dada ameleta shati akanikabidhi. Nampenda Yesu. Ninapohadithia saa zingine maisha yangu, wale wa kutoka kwa askofu nilikuwa nawapa shuhuda nyingi nyingi. Mamangu mzazi yuko pale, hata waliposema mama wachungaji wasimame, akahisi anasema yeye, wanasema wake wa wachungaji mama, lakini na wewe ni mama mchungaji, si umezaa mchungaji. Haya, ya. Nampenda Yesu kwa sababu amebadilisha historia yangu, amebadilisha historia yangu. Yule dada ameleta shati akaniwekea mezani, wala bila salamu, akaweka hapo, afu akasepa. Nikamwangalia nikasema, huyu ananichukuliaje? Kwa sababu katika malalamiko yake hajasikia nikisema actually, by the way, you know. Akaona natiririka na Kiswahili tu. Mimi sioni aibu, nilifeli la saba Rwanda Nzovu pale, lakini naonekana nilifeli. Eti wewe shika adabu yako. Haleluya. Nilifeli, lakini niliye naye sio kawaida, na hivi nina mpango wa kwenda kusoma degree hivi tayari niko kwenye mchakato. Haleluya, haleluya. Kwenye familia ya mamangu yule pale pamoja na watoto wetu, mimi ndio wa kwanza kupanda ndege, na nimepanda ndege nikiwa nimeokoka, naenda kwenye injili. Utasema nini Bwana wewe? Ningepandia wapi ndege? Yesu jamani ana marupurupu. Yesu anazo marupurupu. Nikapanda ndege na kwa kumtambishia, nikamwambia mama ngufyuka mu ndege, ngukenda mu ndege. Akabaki kulalamika kwa mwana ukwe, kwa mwana ukwe. Nikamwambia ni kwenu mwenzako ninaye Yesu, napita na mimi kwenye mwewe. Haleluya, haleluya. Jamani, kwa Yesu ni raha, sio raha. Acha niseme habari za Yesu Kristo ni hai, kwa sababu anatengenezaga vilivyokataliwa, anavichongaga chongaga, vilivyodharauliwa anavipa heshima. Ndoa yako heshima ipo, mume wako anakudharau, wewe mwambie doze doze, Yesu akiingia mambo yote ni sawa. Mke wako anakucheka, mwambie doze doze, kuna wakati atasema kweli, waliokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima. Haleluya, haleluya.
Anasema uwema, uwema Jehova, uwema. Kila mtu anasema uwema, uwema Jehova, uwema.
Sikia nikwambie, yule dada kaweka shati akaniwekea mezani, mimi moyoni Roho Mtakatifu akaniambia, dada huyu usione anaondoka namna hii, hata kama anadharau ni kwa sababu ameshindwa, ameenda kwa manabii. Maana manabii wa leo baada ya kuwatua watu mizigo wanaongezea mizigo. Alikuwepo mwamba mmoja anawaambia, ili kumuona uweke 500,000 mezani, we mama uweke.
Kinyakyusa ugwe ila kibirusi ulinasyo. Kama Mungu angekuwa hivyo usingeweza. Hata mimi angekuwa hivyo Mungu nisingeokoka. Hao ni wanadamu. Wako wengine wanauza maji. Jamani, nataka nikwambie Yesu ndiyo maji tena ya uzima. Wengine wanauza chumvi. Nataka nikwambie maandiko yanasema tuliokoka ndio chumvi ya ulimwengu. Tuliokoka ndio chumvi ya ulimwengu. Tuliokoka ni chumvi. Yani mimi hapa ni chumvi. Ukitaka kuyaona maisha katika mwanga bora, unisikie leo ya kwamba Yesu anakuita akupumzishe. Likopumzika, kukupumzika Wanyakyusa na Wasafwa, likopumzika Wakinga na Wabena, likopumzika watu wa Gambe, likopumzika watu wa Mbeya, liko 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 likopumzika. Kuna watu tumeonja pumziko, hatutoki huko. Habari ndio hiyo. Haleluya.
Nakaza mwendo nifike mbinguni, nakaza mwendo nimuone Yesu. Nakaza mwendo nifike mbinguni, nakaza mwendo nimuone Yesu. Mbinguni kuna raha tele, nitafutwa machozi, nafanya bidii nimuone Yesu. Nakaza mwendo nifike mbinguni, nakaza mwendo nimuone Yesu. Kwa Yesu hakuna huzuni, ni raha tupu. Mimi nakaza mwendo nifike mbinguni. Nakaza mwendo nifike mbinguni, nakaza mwendo.
Sikia nikwambie, mambo ya Yesu Bwana hayako complicated. Nikaona sehemu mtu ameandika kagari kake, ameandika don't complicate life, life is already complicated. Nikajaribu kuangalia, nikagundua kuna watu wanafanya wokovu uko complicated. Oh, wokovu very simple, ni kumkubali Yesu tu. Ukimkubali leo, anaingia kwako leo, anakubadilisha leo, unaondoka naye leo, anaanza kuishi ndani yako leo, mambo yako yanabadilika leo, ya kale yanapita leo. Jamani, huyo ndio Yesu. Yule mama sasa, yule dada akaacha pale shati, nikasema huu ni mzigo, na Roho Mtakatifu akaniambia huyu dada na mzigo, anahitaji kutuliwa. Yesu amesema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, halafu nami nitawapumzisha. Anafafanua asema, kwa maana nira yangu ni laini. Wasiojua nira ni kile kitu ambacho kinafungwa shingoni wakati ng'ombe wanalima, wanafungwa wawili, alafu anavuta jembe. Kukiwa na kwekwe, hakuna kwekwe, atavuta tu kwa mjeredi. Kukiwa kukame, kuna maji, atavuta tu kwa mjeredi. Anapenda ng'ombe apendi, atavuta tu kwa mjeredi. Yesu akasema nira yangu ni laini. Alafu akuishia hapo, akasema na mzigo wangu ni mwepesi. Kumbe mzigo wa Yesu ni mwepesi. Nikachukua lile shati nikaliweka pembeni. Nilipomaliza kuhubiri nikaondoka na lile shati. Ndio aliponifuata yule dada, nikamwambia baadaye, kesho uje ulichukue. Nikaenda nalo kule ambako nilikuwa nimefikia. Kazi rahisi tu, wala sikuwa na mafuta, wala sikuwa na chumvi, wala sikuwa na udongo, wala sikuwa na sabuni, wala sikuwa na leso, wala sikuwa na nguo ndogo. Ni kazi rahisi. Nikamwambia Bwana, hili shati mimi sioni shati, namuona Geoffrey ambaye nimeambiwa amebadilika na ndoa yake inataka kuvunjika. Kama naigiza hivi, hata mtu angenichukua kamera angesema ujamani mwanga. Nikaliweka kwenye kameza, alafu nikalizunguka. Sikwambia na ukazunguke, nakwambia jinsi ambavyo mimi nilifanya. Nikalizunguka mara ya kwanza, nikazunguka mara ya pili, nikasema wewe, mimi nakuona ni kama ukuta wa dada huyu ambaye umemzalisha watoto wawili wakiwa chapchapo, alafu leo anateseka. Mimi nakuona ni ukuta.
Nikazunguka mara 7, alafu mwisho nikamaliza, nikasema amen, wewe ni mshirika kwa jina la Yesu. Nikalirudisha shati. Kesho yake nimeenda kwenye mkutano, nimefika tu pale, yule dada ananisubiri. Nataka nikwambie wewe, wadharau tu walokole leo, wewe tucheke tu, kuna wakati utatutafuta maji yakiwa shingoni, utaona thamani wetu. Alipokuja yule dada, nikampa ile shati, nikamwambia sasa ile shati kamwandalia avae. Ilikuwa siku ya Ijumaa, akampa shati, akalivaa shati. Alivyolivaa shati akaenda kwenye baa anakokunywa, anakosema tandaza kama tulivyo. Maana kuna jamaa wanajenga heshima baa, sema koma misi abana wende, kumbe na baba zenu walikuwa hivyo. Nimeshajua kumbe siko peke yangu. Mimi baba yangu ndio alikuwa hivyo. Mama yangu si yuko pale. Samani kama namsema mmeo, lakini ndio alikuwa baba yangu. Koma misi abana wende, kunywa wewe mzee. Alikuwa ananipiga bila sababu. Hata nikifika sebuleni kama ameacha koti na hisi yuko maeneo haya. Kwa hivyo ile koti naliamkia tu, shikamoo baba. Maana anaweza kawapo maeneo hayo akasema ehe, umeanza kutokuwa na adabu. Kwa hivyo hata koti naisalimia kwa sababu alikuwa anavuta sana sigara. Kwa hivyo sasa harufu haiishi pale ndani. Kwa hivyo napita sebuleni pale naangalia simuoni, lakini koti lipo. Inabidi tu shikamoo baba. Alafu natoka. Maisha ya dhambi yalivyo. Wala sikwambii vya kuchekesha mamangu yule pale. Utamuuliza kwa muda wako. Shikamoo baba. Hayo ndio maisha nilikuwa naishi. Yule Geoffrey akavaa shati. Vitu vya walokole vikiwekewa mkono usiguse. Sisi mpaka basikeli zetu tukiwekea mkono usiguse. Sisi mpaka biashara zetu tukiweka mkono usiguse. Sisi mpaka watoto wetu tukiweka mkono usiguse. Sisi mpaka ndoa zetu usiingie kichwa kichwa. Utafunuliwa, hautaelewa nini kimekutokea. Yule mama kampa shati amevaa Geoffrey. Alivyoenda baa kama kawaida yake, wanamuuliza wenzake, leo limenyooka. Kumbe kweli spiritually kuna lula imewekwa. Wanamsifia wenzake. Alipopiga ya kwanza, akapiga ya pili, akaanza kutapika tapika kweli kweli flati. Hiyo ni mizigo ambayo inatesa watu. Akatapika, rafiki zake wakambeba wakapeleka nyumbani, wakakakuta kadada ka watu kamekaa pale, maana nimekaambia yote yanawezekana kwake aminie, na mume wako anawezekana, hata wako anawezekana.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe, umetenda mema.
Akakuta kadada kamekaa kametulia, kameshika neno la mwinjilisti. Nataka nikwambie leo ya kwamba ukisikia ninachokuambia leo kwamba Yesu anataka akusaidie, liko badiliko litaenda kutokea. Wanafika pale wakuta kadada kamekaa na tutoto twake, analisha uji, analisha uji, anashangaa watu wameingia, wanasema mume wako sijui ana nini, anatapika kweli kweli. Yule dada Roho Mtakatifu akamminya, akampa sigino, akamwambia nganga, picha linaanza. Wale waangalia movie utasikia mwamba huyu hapa. Sasa mwamba Yesu amefika. Haleluya, haleluya. Unasikia mwamba huyu hapa. Alizaliwa Mwakaleli, kijiji cha Rugombo, akakulia Meta, akasoma Rwanda Nzovwe. Sasa ameingia mjini kwa ajili ya kutafuta maisha. Mwamba huyu hapa. Haleluya, haleluya. Yule dada akapata sigino kwamba ndio kwanza mambo yameanza. Akasema mwekeni hapo. Yaani akamwambia mwekeni hapo, ndani yake tayari ameanza kuelewa. Akasema tumpeleke hospitali. Yeye akasema hospitali hapana, mwache hapo hapo. Mwamba akaendelea kutapika, akatapika pale kutengeneze. Akakaa pale yule jamaa akatapika, Hii anamwambia naomba uji. Akasema nimekoroga watoto tu. Yule dada naye alikuwa na roho ngumu kidogo. Akamwambia nimekoroga watoto tu, nikoroge na mimi. Akasema hela sina ya unga, maana mwamba alikuwa anajenga baa. Wanasemaga wakajenge heshima wapi? Kule alikopeleka mboga ndio atakula huko huko. Yule dada akasema unga sina. Jamaa amekaa pale. Yule jamaa alikuwa na bahati, akapata signal kwamba kuna mchungaji amekuja. Akamwambia kama hutaki kunipa uji basi nitie mchungaji ambaye amekuja kutoka Tanzania. Yule dada akachangamka, akaona hii ndio signal yenyewe, akaona hii ndio signal yenyewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Yule dada akabeba watoto, akabeba wote wawili, akaenda kwa pasta. Watu wa Samaria mnamjua Pasta Wambua, mnamfahamu? Pigeni simu muulize. Akaitwa yule mchungaji mwenyeji, akasema anaitwa mchungaji kutoka Tanzania. Pasta akanipigia, ukuje huko kuna jambo limetokea, si uje. Na mimi nikasonga nikaenda pale. Yule dada anasema mume wangu tangu amevaa lile shati hajiwezi. Nikasema hapa bata nimekubali, na mimi nikajibeba. Tunafika kwa yule jamaa hana hali, na mimi kwa sababu najua ya kwamba hii tayari mwamba mzee wa siku amekwisha kushuka, anaenda kutengeneza. Nikamwambia piga magoti, anasema sina nguvu. Nikamwambia jitahidi wewe, piga tu magoti, maana kwa hiari alikataa. Sasa amekutana na simba wa kabila la Yuda, mwanaume wa wanaume, muweza wa yote, mwokozi wa ulimwengu, anasema jivikeni kwangu, kwa maana nira yangu ni laini. Nikamwambia jitahidi, jitahidi, jitahidi. Sina nguvu. Nikamwambia jitahidi, la sivyo nakata, la sivyo unaondoka. Niombee hivi hivi. Nikamwambia hakuna. Ulikataa vya kuchinja, utavyoza vya kunyonga. No, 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 jitahidi, jitahidi. Akanyanyuka namna hii, akapiga magoti. Nikamwambia kazi rahisi tu, sema nifute, nifute, mimi ni mwenye dhambi, mimi mwenye dhambi. Kazi rahisi tu, mambo ya Yesu ni rahisi, hayako complicated kama unavyofikiri, mpaka si upate si common si nini si nini. Kuna majina mengi tu watu wameyaweka. Kazi rahisi, unifute, unifute. Ya kale yote sema yamepita, ya kale yamepita yote. Sitesi mke wangu tena, yani nimsimangia huko. Kuna wanaume natesa wake zao mpaka mtoto wa watu umekaoa kakiwa kabichi kazuri, sasa mpaka mwendo umebadilika kabinti ka watu kaenda. Yani wewe unaona ndio wanaume. Utaingia kwenye 18. Ni bora ukubali Yesu mapema. Haleluya. Tesa mtoto wa watu mpaka anajuta, mpaka nawaza hili ni yeye nsiuka yo jujo. Sasa nawe kwa sababu ulikurupukia, kwa sababu ana viera, komaa naye, komaa naye. Walikwambia hii hela hizo hii jujo, yo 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 yo, komaa naye. Alinimbuli huyo ukuvulika ukukoma. Mimi si nini, na vile alivyo mrefu basi, yani ni HB na mwangalia kwa hivi, komaa naye. Maisha yamebadilika huko ndani mpaka unakakumbuka kale kafupi. Unakamisi huko hapo unakakumbuka. Mambo yamebadilika huko ndani mpaka ule urefu wa HB unasema ni tali nono. Wakati ukasema ndio mrefu. Wewe sikiliza nikwambie, kuna siku utakakumbuka kanduje. Tuseme yani ningekakubali kale kale. Haleluya, haleluya. Maana wadada tukiwaambia huwa mnasimamisha masikio hivi, yani hamsikii cha kuambiwa, hamuonyeki, hamuambiliki. Maliza basi masomo. Wananionea wivu. Nani akuonea wivu wewe? Watu tuna Yesu hapa na tuna mpango wa kurudi nyuma, tunasonga Jala yote sawa sawa. Haleluya, haleluya. Nasema kubali leo Yesu atengeneze maisha yako. Walio kwa Yesu hatuna mashaka. Nikamwambia sema sitesi mke wangu tena, na nimemkanyagia, hakuna kufungua macho. Akifungua kidogo fumba macho. Sitesi mke wangu tena. Mimi nimekuwa ni mbaya siku nyingi. Mimi nimekuwa ni mbaya siku nyingi. Uliandika jina langu kwanzia. Nikamuongoza. Akasema amen. Nikamwambia sasa baadaye ndio nitakuombea. Uje kwenye mkutano nitakuombea. Usipokuja kwenye mkutano unaondoka. Usipokuja kwenye mkutano ayola. Si unajuaga? Ayola. Uje kwenye mkutano sikumwombea. Na sisi tunalinga na Yesu wetu. Maana saa zingine mmetuona wenda wazimu. Acha ukiingia kwenye 18 tunalinga kidogo, tunadeka kidogo. Nikamwambia uje kwenye mkutano nitakuombea. Na niliposimama tu nikamwona kwa mbali, jina lake nimeishika, nikasema Geoffrey njoo huku sasa nikuombee, na watu wote wanaona. Njoo huku nikuombee. Anakuja kwa aibu aibu, nikasema kama hutaki basi. Na mimi ameingia kwenye 18, kama hutaki basi, maana na mimi na Yesu wangu. Akaona nisije nikafa. Akapita mbele, nikaweka mkono, nikamwambia na kesho tena nitakuombea. Nilipomwombea pale akaanguka chini, tukakemea, kumbe ni roho chafu, akafunguliwa. Hivi ninavyozungumza, yule dada ndoa yake amani imeingia. Geoffrey nemsema leo hii yuko kanisani anaendelea mbele. Ile mizigo ya ulevi yote imeenda chini, ile mizigo ya kutesa watoto yote imeondoka. Jamani, nataka niseme aliyenitumia Kenya hata hapa yupo, anaitwa Yesu, anaitwa Yesu, anaitwa Yesu. Anataka akubadilishe, ya kale yapite na yawe mapya. Mama Mwinga sikia, anataka akutengeneze. Mwanaume sikia, anataka akutengeneze. Mtu wa Gombe sikia, anataka akutengeneze. Mizigo yako ya ulevi yote ibebe, mizigo yako ya dhambi yote ibebe, anataka akutue.
Amejibu maombi, amejibu kwa wakati. Jamani, jamani Yesu,
Simama, simama, simama.
amejibu maombi.
Simama, simama, simama. Simama, simama. Kuanzia kule nyuma tusogee mbele.
Amejibu maombi yangu,
Sogea huku na cheza cheza kidogo.
amejibu kwa wakati.